Asante. Nilikuwa nataka nikuulize swali kuhusiana na yale ambayo yalifanyika pale, juu hata mimi ni kijana. So je, unajua kuna vijana fulani ambapo hawayuko illiterate, hawayuko literate na kompyuta. Kama hao unaweza wasaidia aje pia hata wapate kazi? Juu kuna wengi hapo, nilikuwa hapo hiyo kisangi kifanyika, nilikuwa hiyo area. Juu na wengi walikuwa na complain ya kuwa most of the workers ambao wanachimbua mitaro hapa ni watu wanatoka Ruben, wanatoka Imara. Na je, watu wa Njenga hawajaiona mtu wa Njenga hata asema, "Ah, huu ni wetu hapa"? Wote walikuwa watu wa nje. Je, hiyo uta address aje?
I think I've addressed that issue. I'll repeat it again. Nimesema mi naishi Vietnam. Sawa? Watu wenye nimelelewa na watu wako hapo. I gave them an opportunity. Nikamwambia applying hizo job. Sawa? Kwa list ya majina 23. Si ndio? 18 ni wasichana. 5 ni wavulana. Si nimesema? Watano ndaonesha chairman, tusitaki aone ID za watu. Watano ndio wanaume. So vijana walikuwa wapi? Simple, walikataa. Walikataa. Naonesha chairman kwa hataki kushare ID za watu.
Okay, nani?
Tupe tu, tupe tu.
Thank you, Mr. Speaker. Okay.
Hiyo ndio ya mwisho tafadhali.
Yes, tunasumbua madam bure. Wale vijana, the fact is wanapenda handout, hawataki kufanya kazi. Unaona? Hawataki kufanya kazi. Sasa wanataka gavana afanye nini? Unajua saa zingine hata tukiongea lazima tujilaumu. Madam anasema the procedure yenye inafuatwa uwe na this qualification, that qualification. Na kama wewe unataka tu gavana, ukiona gavana akupe handout, sasa utasaidiwa, utapewa handout mpaka lini?
Okay, hiyo alikuwa anakuunga tu mkono madam.
Wacha mtu wa chama yetu ongee.
Aya, ya, ya.
Tuko kwa serikali na yeye.
Kwani ngoja ngoja tafadhali. Yaani umefika hapa. Watu wa chama yenu wako na pembe madam. Umeshajua huyu ni wa chama yenu.
Au ni wa chama yangu?
Haya, sawa.
Spika, kwanza hata sio ni vile nilikuwa nataka nifika hapa mbele. Hii barabara yenye imefunguka leo, hizi vitu gavana ameleta hapa, fikishia gavana hii ujumbe. Sisi ni watu wake, sisi wote hapa, na ile siku kazi itatokea vile amefanya hii, na angalie hiyo. Hapa kuna professionals, kuna watu wamesomea mambo ya plumber wako na certificate, kuna watu wamesomea mambo ya mechanic wako na certificate. Akipata nafasi moja akituletea vile ametuletea hapa, atakaa hapo mpaka atakufia huko. Ambia gavana hivyo. Na mimi mwenyewe sinijiombee kazi. Mimi ni minority leader hapa, lakini I work 350 kilometers away from Nairobi. But every weekend na make sure niko hapa ndio nitetee serikali. Si unilete Nairobi nitetee serikali vizuri.
Pigie makofi tafadhali.
Wacha niseme. Chairman wenyu ako hapa. Tunaona mpaka hapo. Opportunity ikitokea kwa Nairobi City County portal ya na service road. Just do what they want. Apply. Hakuna kitu gumu ni kukaa kwa cyber juu simu inaletanga shida. We apply kazi. Sawa? We apply kazi. Apply kazi na useme mimi nime apply kazi. Sawa? Hiyo ingine achana nayo. We apply kazi. Si?
Okay, mpigie makofi. Sasa chairman, nataka kuongea tu jambo moja mbele ya mheshimiwa. Alafu saa zile utapea huyu basari wa mpige naye picha, si ndio? Utapiga.
Hata na nyinyi wote. Nataka kumuonesha nyinyi wote.
Sasa itabidi tutoke nje ndio hiyo nini logo ya bunge la wananchi ionekane.
Sawa? Sawa sawa.
Okay. Kwa maoni yangu chairman, ilikuwa hivi, hiyo kitendo yenye ilifanyika kwa mheshimiwa hata mimi haikunifurahisha. Next time mkikuja mpaka South hapa tunakuanga na interior, tuko na security. Pigia chairman simu, mwambie mheshimiwa anakuja mpaka South, tutengeneze security yote. Tuone hao vijana watapitia wapi. Kwani walikuwa vijana wangapi? Bunge la wananchi wako na vijana wengi. Haujaambia huyu mheshimiwa uko na security tight. Fahamisha chairman wa bunge la Embakasi South, mheshimiwa anakuja huku, uwape zile reflector zetu. Watakuwa wanaangalia tu wanaanguka huku. Mheshimiwa anapita. Ni hiyo peke yake.
Asante, nakufikisha. Hakuna kitu mmeniambia hapa sitafikisha.
Okay.
Si lazima nirudi nikaripoti.
Okay.
Unajua siku hizi hata nimesahau kumwitanga Sakaja na mwitanga boss.
Okay.
Boss akikutuma lazima urudi upatiane nini? Feedback.
Okay.
So feedback lazima nifikishe na msikiwe na wasiwasi. Mimi mwenyewe ndakuwa nikitoka tu kwangu.
Yes.
Eh?
Yes.
Na mwenzangu namwambia mimi naenda siasa.
Yes.
Tunakuja tunapiga siasa.
Yes.
Kama kuna tunaweza saidiana, hii relationship tumeanzia leo.
Yes.
Eh? Haitaishia hapa.
Yes.
Unaelewana?
Yes.
Kitu yoyote inatusumbua tu kama wakazi wa hapa.
Yes.
Tutakuwa tukifanya na nyinyi na tutashirikiana tuhakikishe lazima work. Slogan ya gavana lazima work. Alafu hiyo dishi na county ni ya watoto wenyu. Unaelewana? Si watu kama waledi walikuwa wanalipa 1800 per term. Saizi ni 100 per month. 100, na for sure hata saa hii kuna watoto wako hapo hata hiyo 100 walikuwa hawana. So una imagine umetolea mtu mzazi 300, so ana save 1500. Alafu kwa watoto walikuwa wanabeba chakula imeganda, sasa hii hakuna. Ni bakuli tu na kijiko unapea mtoto, na wachunge hizo saa zao zisipotee. Kwa sababu hiyo saa ndio ina tap to it. Hiyo ndio inasema huyu amelipa na huyu ako successful. Sawa sawa.
Okay, sasa tutafanya hivi Mr. Chairman. Wacha mdogo wangu aongee kidogo, atoe vote of thanks, alafu turuke huko sisi wote. Tunataka ile logo ya bunge la wananchi ishikwe. Chukua mic. Chukua.
And thank you for having us. Nenda.
Okay, sawa.
Mheshimiwa, simama tu hapo. Wewe umetosha kuwa mbunge. Simama hapo. Usiende MCA, enda ubunge uone. Sasa nilikuwa nasema hivi. Asante sana kwa kututembelea na kualika tena mara tena na tena na tena. Nilikuwa nataka kusisitiza hii ya kwamba kuna kuwaga na tenda ya ku unblock hii masiweje hizi. Unaona makampuni ina block hizi. Tunataka tafadhali kabisa fikishia gavana, ambia tuko tayari. Chama sisi tuko tayari. Tuko tayari kufanya hiyo kazi yote. Tuko na manpower. Unaona watu wako na misuli hapa.
Yes.
Wanafanya hiyo kazi. Kwa hivyo fikishia kwamba hatutaki kuona magari zingine hapo watu wengine wanafanya kazi hatuoni. Tunataka bunge la wananchi wafanye hiyo kazi.
Okay.
Barikiwe sana.
Okay, nani chairman? Hii bunge imebarikiwa by the way. Mheshimiwa Kingpin, uje ukohoe kidogo tafadhali. Huyu ni Kingpin wa Western. Sijui ako chama gani, lakini usiongee maneno ya chama. Kohoa tu kidogo.
Mlembe.
No.
Nashukuru kututembelea na nasema mlango iko wazi, karibu tena. Thank you.
Okay. Twende huko nyuma tafadhali.
Aya, tukimaliza nasema hivi. Nataka tusikizane. Wanabunge. Hii bursary ambayo imetolewa hapa imetolewa kwa watoto wetu, si ni kweli? Wale watoto ambao tutachagua wote tutawaleta hapa waonekane hapa, ndio kila mtu aone mtoto ambaye afanya nini, si ni kweli?
Amechaguliwa. Yes.
Na tutachagua kama unajua unajiweza, tafadhali. Hata kama uko na mtoto ambaye alipita, usifungie mtoto ambaye amepita na hana namna ya kwenda kusoma.
Yes.
Ni tano peke yake. Haijaletwa gunia mzima, imeletwa ngapi? Na hao tano, wacha tu iwe a good example kwa bunge la wananchi. Hii ndio zawadi ya kwanza ambayo tumeletewa na gavana, si kweli? Hii zawadi ya ngapi? Ya pili, si kweli? Ile heshima ambayo tulifanya kwa hii zawadi ya kwanza, imefanya hii zawadi nyingine imerudi. So tufanye heshima zaidi kwa hii zawadi ambayo tumepatiwa ya pili, ndio next time zawadi ikuja mi, si ni kweli? So wale watoto ambao tutachagua hapa, kama wako hatachukuliwa, usiseme ati yo bunge imenionea. Tumekubaliana? Ndio hata miwango hatachukuliwa. Pengine hata pengine hapo unaweza pata kwa hiyo bunge yote mtoto anaweza kuchukuliwa hapa. Tunaweza enda huko Spep msitu tumesikia mwingine Ruben, Njenga, Kware ama na Pipeline. Lakini wote tunataka kufanya nini? Wasome, si ni kweli? So hapo ndio nilikuwa nataka niweke clear ndio mtu asikuje kusema bursary ililetwa na mheshimiwa, bunge ikapotea na wale watoto tunachagua ni wiki. Ule mtoto ambaye tutapata tuna komiti tushachagua, wataenda wafuatilie wapate mtoto anafaa kupatiwa bursary. Ndio hapa Nairobi kuna ukora mingi. Mtu ameona imekuja hapa saa hii, sasa ashaanza kupaka vile anapata hii kitu. Anakuja hapa anatuambia mtoto wangu ako na shida. Anachukua mtoto wake anaenda kuokota nguo chafu chafu anapatia mtoto wake, anapeleka huko chini kwa ndugu yake huko chini Kanaro. Si ni kweli? Alafu anatuambia bwana, kuna rafiki yangu huko chini, kuna mtoto wangu ako na shida. Eh? So hii hatutakubali. Na hata huyu mtoto tukikuja kumuona, hatutakwambia tunakuja saa ngapi Tunakuja na kina nani, ni wapi, saa ngapi tunakuja kumuona. Wewe bora tuambie mtoto ako wapi, tutajipeleka huko. Tumeelewana? Asanteni.
Alafu ingine ya kumalizia, usisumbukane kuchukua mtoto kutoka nyumbani fare kuja Nairobi sababu ya sponsorship.
Lazima ikuwe shule ya Nairobi.
Lazima ikuwe shule ya Nairobi, na mtoto kama anasoma nyumbani, tafadhali wacha asome huku, usimharibie wakati. Juu atakuja hapa tutamkataa.